Leo tuko hapa katika hifadhi ya Mlima Meru hapa Arusha, na hususan kwenye kivutio cha maporomoko haya ya maji yanaitwa Napuru. Na mtakumbuka tu katika kipindi hiki ambako kuna mkutano mkubwa wa kimataifa wa shirika la utalii duniani ambao unafanyikia hapa Arusha. Na kauli mbiu ya mwaka huu katika utalii ni kuijenga upya sekta ya utalii. Na kwa sababu hiyo Tanzania ni moja kati ya maeneo ambayo kwa kweli utalii umerudi kwa kasi kubwa. Leo tumefika hapa, tumekuta makundi ya watu wengi, wanafunzi na watu wengine ambao wamekuja kwa ajili ya utalii. Sasa utalii huu ambao tunauzungumzia wa kwenye misitu, utalii ekolojia, ni aina mpya ni zao jipya la utalii. Kama ambavyo serikali imetoa malengo ya kuongeza idadi ya watalii kufikia milioni 5 kwa mwaka ifikapo 2025. Ili kufikia lengo lile lazima tuongeze pia mazao ya utalii ambayo sasa ndo kama hivi. Tunafahamu kuna utalii wa kwenye mbuga za wanyama, utalii wa kwenye fukwe, wa kwenye mahoteli, lakini sasa hiyo peke yake haiwezi kutosha kuleta idadi ya wageni milioni 5 kwa mwaka. Ndio maana sasa unaona kuna aina hii ya zao jipya la utalii ekolojia.
Wonderful. Wakati nashuka sikutegemea nitakuta nilichokikuta huko. Jamani, Napuru Waterfalls ni experience ya aina yake. Maji yanashuka kama kuna mtu anayamwaga, lakini hakuna anayemwaga. Mungu wetu ametutengenezea nchi nzuri sana. Tukiimba Tanzania yetu ni nchi ya kusifiwa, ni kweli ni nchi ya kusifiwa. Sasa wanawake wenzangu, naanza na nyie kama mama, mna watoto, mna marafiki, mnawahamasisha kutafuta nafasi, pata muda utembelee vivutio, utalii ikolojia. Ukija Napuru Waterfalls huwezi kujuta. Lakini kina baba na watoto, vijana, wanafunzi wote, tafuteni, pangeni muda kutembelea Napuru Waterfalls, lakini pia na vivutio vingine vya utalii vilivyoko ndani ya nchi. Si fedha nyingi, pesa kidogo, unaweza ukaahirisha vitu vichache sana na ukafurahia mambo mazuri ambayo nchi yetu inayo, ukaenda kuwaambia na wengine uzuri wa nchi yetu.
So beautiful. I love what I see. I see.